TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro
Africa TV2.
Ebwana, wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Assalamu alaikum. Kule Zanzibari tunasema chei chei. Hii hapa tena imepita huku Africa TV 2 imepita. Yaani ukisikia Africa TV imepita, na leo imepita wapi? Hapa ni wapi hapa jamani? Kwa sababu pana wenyeji watatuambia hapa ni wapi na imepita wapi. Africa TV 2 Swahili. Jamani, kaa hapo hapo usitoke, kuna vitu vingi vizuri vya kuweza kujifunza katika dini yetu ya Kiislamu. Mimi na wewe ni maamuma tu. Unaweza ukamwona mtu kakaa kijiweni, lakini akawa na mambo mengi ya kuweza kujifunza na kuyajua. Nisikuchoshe, njoo umsikilize ostazi mmoja hapa, nimemkuta katulia, kala miwani yake. Mimi nataka nianze na huyu bwana, akipatia na zawadi yake. Salamu aleikum shekhe wangu.
Salamu ustazi, kwema?
Kwema kwema kabisa. Mimi naitwa Mkojani bin Darwish, mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Mfaume Chaola.
Abdalla Mfaume Chaula,
Kwa jina lingine Niga Boy.
Niga Boy.
Ya.
Sasa bwana Niga Boy, hapa tunatazama moja kwa moja kupitia studio za Africa TV Swahili. Hii ni chaneli ya Kiislamu kabisa ambayo inaangazia masuala mazima ya dini yetu ya Kiislamu na katika masuala mbalimbali. Nami ni ustazi wangu, chuo umepita bwana,
Naam, chuo nimepita.
chuo umepita vizuri.
Naam.
Sasa kwa faida ya mtazamaji na faida yangu mimi ambaye sijui, nataka kuna swali nikuulize, kama utapatia na zawadi yako.
Sahihi kabisa.
Bwana, Mtume rehma na amani ziwe juu yake alizaliwa wapi?
Alizaliwa Madina.
Mtume rehma na amani ziwe juu yake
Madina.
alizaliwa Madina. Alizaliwa Madina. Hata mie nahisi amezaliwa Madina, lakini kwa sababu hapa tuko wengi, wanasema msema pweke hushinda. Wewe nisubirie hapo nijaribu kuwauliza mahurama wengine maostazi, alafu tutalinganisha majibu baina ya jibu lako na jibu langu na jibu la ostazi mwingine. Maostazi, Sheikh unaitwa nani Sheikh wangu?
Mimi naitwa Frank.
Unaitwa Frenki. Sawa, Frenki wewe nikuache. Sheikh unaitwa nani Sheikh?
Mimi naitwa Kevin.
Hapo.
Mimi Jioni.
Yuko wapi? Hebu njoo hapa, njoo rafiki yangu. Hebu njoo tukae hapa. Njoo tukae hapo bwana. Njoo tukae hapa na shabiki wa Yanga bwana, tukae wote. Kaa hapo. Sheikh naye, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mukhlami Asmani Kitambulio.
Muhlani Islam.
Asmani Kitambulio.
Hapa sasa ndo mara pake hapa. Kipindi kilichopo hewani ni Afrika Swahili TV imepita hapa. Na hapa tunataka tujifunze vitu viwili vitatu. Unajua bwana, elimu yetu ya dini ya Kiislamu ni bahari, haina mwisho. Wewe unaweza ukajua hili, mwingine akajua lile. Hapa kuna swali, yule bwana kule katuambia Mtume rehma na amani ziwe juu yake amezaliwa Madina. Wewe kwa uelewa wako, Mtume rehma na amani amezaliwa wapi?
Maka.
Amezaliwa Maka. Sasa mbona mnanichanganya? Yule Maka, we Madina. We bwana, Mtume rehma na amani amezaliwa wapi?
Amezaliwa Maka, Madina akahamia tu. Baada ya kubuguziwa Maka akahamia Madina.
Amezaliwa Maka, Madina kahamia.
Baada ya kubuguziwa Maka akaenda Madina.
Mi bado hapo nina majibu mawili yananichanganya. Mufti, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Bwana, mimi naitwa Mkojani, mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Lijonjo.
Rijonjo. Bila shaka ni ostazi wewe, ila ni muumini wa Kiislamu.
Hapana. Mimi ni Waislamu.
Sasa katika hicho hicho kidogo ambacho unakijua, Mtume rehma na amani ziwe juu yake, wewe kwa uelewa wako amezaliwa wapi?
Mimi hilo silielewi kwa kweli.
Hata kidogo hujawahi kusikia?
Hata kidogo. Sijawahi kusikia.
Hata kidogo?
Hata kidogo. Siwezi kusema kitu ambacho sikifahamu.
Hapa kuna mtu yeyote ambaye ana majibu tofauti na mabwana ambaye amewahi kusikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake amezaliwa wapi? Kama unafika, hii ni TV inaitwa Africa TV, ni TV ya Kiislamu na kipindi ambacho tuko nacho hapa tunajaribu kupita maskani kuzungumza na watu wawili watatu kuweza kujua mambo mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Na swali ubaoni, Mtume rehma na amani amezaliwa wapi? Na atakayepata na kijizawadi chake. Jamani, shehe unaitwa nani wewe?
Naitwa Shafi Ismail.
Toa sauti kidogo maalim.
Naitwa Shafi Ismail.
Shafi Ismail.
Yeah.
Kwa uelewa wako Shafi Ismail, ushawahi kupita madrasa?
Madrasa sijai kupita.
Ushawahi kupita? Je, katika kufuatilia kwako mambo mbalimbali kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu, Mtume rehma na amani ziwe juu yake amezaliwa wapi?
Amezaliwa Maka.
Amezaliwa Maka. Jamani, amezaliwa Maka kweli? Una uhakika amezaliwa Maka sio Madina?
Amezaliwa Maka. Ila akaenda kuishi Madina.
Amezaliwa Maka. Na wewe shekhe unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Ismail Mtanda.
Ndio.
Mtume kazaliwa Maka.
Mtume kazaliwa Maka. Basi mie nani nikatae? Kwa mujibu wa mabwana wengi wao wanasema kwamba Mtume amezaliwa Maka akaenda kuishi Madina. Ni kweli kabisa, Mtume amezaliwa Maka na akaenda kuishi Madina, au sio bwana? Kipindi kinaitwa unatazama kipindi kinaitwa Tumepita Hapa, na kweli tumepita hapa. Jamani, hapa ni wapi wazee? Hapa ni wapi?
Zakiem.
Tumepita maeneo ya Mbagala Zakhem, na asilimia ya watu wengi ambao nimewauliza hilo swali wamepata. Sasa wananichanganya, zawadi yangu ni ndogo, waliopata ni wengi. Sasa hapa nampa nani na mwacha nani ya Rabi? Maana nikiangalia ndani ntiti, nje ntiti, na wote mmepata. Sasa hapo ndo nitajua. Hii mimi naona sasa kwa niaba wote niipeleke tu msikitini, kwa sababu kumgaia mmoja mmoja hapo hiyo jambo la heri tu, au sio bwana?
Hilo jambo la heri kabisa hilo.
Kwa sababu ilikuwa moja na swali inaonekana watu wengi wamelipatia. Mimi sina la ziada kutokea hapa Mbagala Zakhem, kipindi chako bora kabisa tumepita hapa kupitia Africa TV Swahili. Yeah. Sasa hiyo ugomvi wake tunapigana mpaka asubuhi. Muulize yule msanii alivuliwa kofia, vita ilikuwa kubwa. Vita ilikuwa kubwa na mabodyguard hapa. Jamani, shukrani mashehe wangu bana. Awabariki na nyie pia jamani. Mkishika mchanga ugeuke sukari, tuitikie ami basi. Tuitikie bana hapo, tunaombea na kheri sie. Wewe hutaki kuombewa kheri shehe wangu? Kumbe unaitwa Kevi, unanichosha bana. Mungu akubariki bana na wewe.
Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.